Mtazamaji wa M24 Online Media, sote tunafahamu kuwa Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kupisha michezo ya timu ya taifa, huku timu zikiendelea kujiandaa kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Tukiangalia watani wa jadi Simba na Yanga zinachuana vikali kwenye msimamo wa ligi kuu, kila timu ikiwa na pointi 6 huku zikitenganishwa na uwiano wa mabao ya kufunga na kufungwa. Simba ipo kileleni ligi kuu bara ikiwa imefunga mabao 5 huku Yanga ikiwa na mabao 4 ikiwa imeruhusu kufungwa mabao 2. Timu hizo zote zinapigiwa chapuo kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Wababe hao watakabiliwa na ratiba ngumu ambayo itawaweka nyota wao katika kibarua kigumu cha kudhihirisha ukubwa wa majina yao. Kwa upande wa Yanga ni Steven Aziz Ki, Festo Mayele pamoja na Bernard Morrison. Kwa upande wa Simba yenyewe ina nyota wake kama Chama, lakini Pape Sakho na Agustino Okra. Jasho na damu kwa vigogo hao liko hivi. Septemba 6 hadi Oktoba 30 kila mmoja atakabiliwa na utitiri wa mechi za ligi kuu na zile za michuano ya kimataifa zitakazochezwa ndani ya kipindi kifupi kijacho. Kutokana na ratiba ilivyo mbele yao, kila timu itakuwa na muda wa kupumzika usiozidi siku 5 kutoka mchezo mmoja hadi mchezo mwingine, ambao unaweza kupungua kutokana na michezo ya kimataifa ambayo itacheza nyumbani na ugenini. Lakini ratiba inaonyesha kuanzia Septemba 6 hadi Oktoba 30 Simba na Yanga zitakuwa na michezo 12 kila mmoja iwapo zitaingia raundi ya pili ya klabu bingwa Afrika. Mtazamaji, ndani ya muda huo kila timu itakuwa na mechi ngumu itakayozikutanisha timu hizo katika ligi kuu bara, ambapo Yanga itaanza kibarua chake Septemba 6 kwa kuivaa Azam, na baada ya siku 3 itakabiliana na kibarua kigumu kutoka kwa timu ya Zalani ya Sudan Kusini katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Na Septemba 13 Yanga itaivaa Mtibwa Sugar mchezo wa ligi kuu ikifuatiwa na mchezo wa marudiano dhidi ya Zalani. Septemba 16 ambapo baada ya hapo Yanga itasafiri kwenda Mbeya kuikabili Ihefu Septemba 29 na Oktoba 3 itacheza na Ruvu Shooting. Ikiwa Yanga itafanikiwa kuitupa nje timu ya Zalani, itakabiliwa na michezo mingine ya kimataifa nyumbani na ugenini raundi ya pili ya klabu bingwa Afrika, na mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Oktoba 7 hadi 9 na marudiano itakuwa ni kati ya Oktoba 14 hadi 16. Ikumbuke kuwa Yanga itakuwa na mchezo wa ligi kuu bara Oktoba 13 dhidi ya Namungo Oktoba 23. Itakuwa na mchezo dhidi ya Simba na mechi mbili za kumalizia. Yanga itakuwa na KMC Oktoba 26 na Oktoba 29 watacheza na Geita Gold. Lakini kwa upande wa Simba, Septemba 7 itacheza na KMC na Septemba 9 kucheza ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi michuano ya kimataifa. Kisha itafuata Tanzania Prisons mechi ya ligi kuu Septemba 14 na Septemba 16 watarudiana na Nyasa Big Bullets. Baada ya hapo sasa watacheza na Mbeya City Septemba 29 na Oktoba 2 watakabiliana na Dodoma Jiji. Na iwapo Simba itafanikiwa kuingia raundi ya pili ya michezo ya kimataifa, itakuwa na mchezo wa kwanza kati ya Oktoba 7 hadi 9 ambapo Oktoba 12 itakuwa ugenini kuikabili Singida Big Star. Baada ya hapo itakuwa na mchezo wa marudiano utakaofanyika kati ya Oktoba 14 na 16, kisha itaivaa Yanga Oktoba 23 na michezo yake miwili itakayocheza baada ya kumaliza mchezo wa watani wa jadi itakuwa ni Oktoba 27. Watacheza na Azam FC na Oktoba 30 wataminyana vikali na Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande wa kocha wa Simba Zoran Maki amesema kikosi chake kipo tayari Kukabiliana na ratiba iliyopo mbele yao ili kupambana na kupata matokeo licha ya ratiba hiyo kuwa ngumu. Lakini naye kocha wa Yanga Nabi amesema hawako tayari kuruhusu changamoto ya ratiba ivuruge mpango yao, lazima wafanye vyema kila mchezo uliopo mbele yao, alisema kocha wa Yanga. First Lady Maridhia Ngemela, M24 Online Media.